Yanga.
Na wewe maneno lako Kwamba kwa sababu matokeo sio rafiki.
Yanga.
Matokeo sio rafiki ya Simba Sport Club.
Ndio yale yale.
Na pia Na pia hata
Hawajagi.
Sasa wewe kama mtu umesusa, ina maana sisi sio mjaji wa uwanjani.
Nani kasusa sasa? Mimi unioni hapa mwamba.
Rwanda wamesusa akina nani wengine wanakuambia tulisusa ila
Walosusa wengi sio mashabiki.
Mashuka. Ngoja tumuulize, mpaka wewe umekuja uwanjani umempiga nani hiyo hela leo?
Hela ya nini?
Ya kulipia huko.
Mimi uwanjani?
Ai, ngoja wewe tuambie. Tunajua maana hawa jamaa kutoa hela zao mfukoni hawawezi.
Kama kila siku unapokujaga uwanjani, kama kila siku unapokujaga uwanjani nampiga nani?
Ngoja. Ngoja najua kwenye usafiri.
Ngoja kwa subiri,
Mzee Mashuka ngoja.
Kuna baadhi ya watu lazima wapige watu ndo waje uwanjani.
Mimi sio mpigaji, mimi sio kibaka. Mimi ni shabiki wa Simba. Nataka nikuoneshe picha moja. Nikiwa ngoja nikuonyeshe, mimi ni shabiki wa Simba. Mimi Simba hii.
Ngoja kwanza, Ngoja subiri.
mimi Simba hii.
Ngoja kabla ya kuonyesha. Nani, mimi ni Yanga, wewe ni Yanga. Na huyu ni Simba. Yanga umeanza kuishabikia mwaka gani?
Muda mrefu sana, toka 2022. Tena nikiwa darasa la pili.
2002.
Wewe Yanga uliijulia wapi 2002?
Niko shuleni.
Ah, huko shule ya msingi. Mbeya huko.
Ludewa.
Ludewa Sawa.
huko Njombe ndani.
2002. Kuna ukumbusho wote ambao unaweza ukatupa 2002?
2002 nitakuwa na
Basi wewe ulikuwa Simba. Ulikuwa Simba. Ulikuwa Simba. Mimi nilikuwa nataka nikuoneshe natambaa na jezi ya Simba.
Sikiliza. Hapo tutakuwa nadanganya. Wewe ulihifadhi vipi hiyo picha?
Nilihifadhi
Unajua ngoja, kuna mazingira, umenielewa? Labda sijui kama mtoto wa kishua.
Bibi alikuwa na chungu. Mimi sasa mimi nimekulia kwenye familia ya kifugaji kwenye chungu.
Sikiliza. Sikiliza. Unajua kuna mazingira hata ukisema unakuwa unadanganya. Mimi mazingira tuliyotoka, ngoja kwanza.
Jana Zanzibar alikuwepo. Mbona leo kawai sana? Au ni timu yako ya utotoni Simba?
Esperance de Tunis.
Timu yako ya utotoni.
Kweli Uchebe.
Timu yako ya utotoni.
Esperance mimi.
Maana boti ndio sasa hivi inafika. Yeye yuko uwanjani.
Saa ngapi sasa hivi?
Saa 6.
Sasa kule inatoka saa ngapi?
Ulipanda boti ya mizigo. Ulipanda mizigo.
Ya saa 3 asubuhi.
Adham.
Sasa kwani hapa ni mbali, wewe mwenyewe hapa ngoja
Sasa kwa matokeo yale Kwa matokeo yale unapandaje boti? Matokeo yale si ungeogelea.
Sasa kati ya ngoja kwanza, kati ya wewe uliyefungwa finali kule na mimi niliyetoa sare, nani itakuwa ogelee?
Finali. Umeshaelewa neno finali?
Nani itakuwa ogelee?
Finali.
Sasa wewe umefungwa, mimi nimesare.
Finali.
Bado ina option.
Option ni ipi? Option ni ipi?
Kumfunga FAR Rabat na kumpiga
FAR Rabat na pointi ngapi na una pointi ngapi?
FAR Rabat na pointi 5.
Wewe.
5.
Uone hilo kundi ni kama kudeti na mwanafunzi. Muda wote ukiona polisi unakimbia.
Sikiliza.
Tarehe 7 uko naye.
Ngoja kwanza. Mtu ambaye ana date na wanafunzi ni wewe. Umenielewa? Muda wote polisi inakunyemelea.
Kwa sababu
ngoja, na issue ipo hivi. Mimi ninarudia tena, nimeongea sana leo hii kauli. Kama sijui watu wananielewa au wanielewe. Leo hii kwamba Yanga anakuwa anabaki. Umenielewa? Yaani ana mtaji wa kuuza magari used au vyuma. Ana mtaji wa kuuza magari used au vyuma.
Wewe ngoja kwanza hapo kauli yako. Kwa hiyo Yanga akifeli na pointi 5 zake, ngoja. Yanga akifeli na pointi 5 zake, alafu Simba akafeli na alama zake 0. Wewe utakuwa unashangilia?
Nani? Siwezi kushangilia. Sinaelewa ndio uwezo wako. Uwezo wako.
Wewe ukifeli na alama zako 5, Simba akafeli na alama zake Simba akafeli na alama zake 0.
naumia. Siwezi Nafurahia nini sasa?
kufurahia. Ah, kumbe wewe unajua mpira. Unajua umuhimu wa haya mashindano ni kwamba sio zero.
Yaani ipo hivi.
Ni kufuzu.
Yaani ipo hivi. Unajua kitu jambo moja tuzungumze hapa. Yaani leo ni vigumu sana kumwaminisha mtu kwamba ana mtaji wa mayai. Alafu anakuambia na magorofa 10 Kariakoo.
Mheshimiwa Bakhresa, uliona kauli yake aliyoanza, alikuwa anauza nini? Yai moja ni 500.
Ngoja kwanza. Blaza. Blaza.
Alikuwa anauza mishikaki.
Mishikaki tena 100 100. Kipindi hicho Dar es Salaam inaitwa Mzizima.
Sikiliza, sikiliza. Unajua mayai. Ngoja kwanza. Mayai. Wewe blaza.
20.
Blaza, sikiliza, sikiliza. Blaza, naomba tukubaliane jambo moja. Unaweza ukaniaminisha kwa karne hii muuza mayai anamiliki magorofa 20 Kariakoo?
Wapo.
Wapo.
Kwa hiyo unatuaminisha Simba anaenda robo finali.
Mpira unadunda.
Mpira. Haya ni maajabu ya mpira. Brother, ile timu ya Ivory Coast, ngoja. Timu ya Ivory Coast.
Brother, sikiliza.
Timu ya Ivory Coast itoka best loser ikaenda ikachukua kombe.
Ikaenda ikachukua kombe.
Best Nafasi za nini zile?
loser.
Sikiliza. Umeiona, ngoja kwanza. Hata Hata Morocco.
Kumbe brother uheshimu mpira, eh? Aheshimu mpira.
Ngoja, sikiliza. Mimi nipo direct. Morocco.
Umeona bendera ya Yanga hii?
Iko.
Ah, ya Simba.
Huyu sio mzima tayari. Huyu sio mzima.
Huyu hapa anahitajika vipimo.
Yanga. Umeelewa?
Tupe mfano wako.
Unajua umehamia tu.
Katika harakati za maisha.
Tangu utoto. Sawa.
Wote, yani umesikia bro? Wote tumezaliwa kwenye kizazi cha Yanga. Ila kutokana na harakati za maisha ndio maana unamkuta mwingine yupo huko Simba, mwingine anakwambia yuko Azam, mwingine yuko Singida, si yuko wapi. Ni harakati za nini? Za maisha.
Singida. Kuna mshabiki yuko Singida.
Ni mapema
Tanzania hii mimi wewe Tanzania hii mashabiki ni vilabu hivi. Hakuna mshabiki wa Singida, hakuna mshabiki wa Azam, hakuna mshabiki wa nani. Ni Simba na Yanga. Sio kwamba nambeba, ni Simba na Yanga.
Usimfariji.
Chebe, ni mapema sana unaonekana Benjamin Mkapa, wewe pamoja na mzee wa Mashuka mkiwa kama mashabiki wa Young Africans. Pengine mmekuja kuifuata furaha hapa kwa Benjamin Mkapa.
Tumekuja kufuata furaha ya Esperance.
Esperance?
Ndio tumekuja kufuata furaha yake.
Sio kwa ajili ya jirani yako.
Jirani yangu nani? Mimi na mtu.
Nyama.
Jirani yake sasa hivi ni Azam ndo anampa utamu. Mimi bado hajanipa utamu. Akinipa utamu ndo atakuwa jirani yangu.
Ndakupa, mimi sio mchoyo. Ndakupa.
Basi siku kinipa.
Na isitoshe jambo moja lazima tuangalie. Mimi natafuta hela kwa mazingira magumu sana. Ya shida vibaya mno.
Hela tunaziokota. Hujaweka
Ya mno. Sasa leo
Uchebe unatongopea. Wewe ukisema kwa unatafuta hela kwa shida, sasa hivi ujue ana baa inafanya kazi mpaka sasa hivi.
Uchebe pabu.
Uchebe pabu.
Ndio maana jana nimemwona Mbeya, leo amewahi kwenye timu yake. Hawa watu weleze timu zao. Jana nimekuona Mbeya unaangalia.
Alafu sasa wewe ukisema kwamba bwana sikiliza.
Hoja.
Pale Mbeya pale watu wana enjoy Uchebe pabu. Wote watu walioko Mbeya. Kwanza nawaomba watu walioko Mbeya. Yani wajumuike Uchebe pabu wakamuungishe mwananchi mwenzao. Watu wa Mbeya huyu hapa ndo mtu wenu mumuungishe, achane na wengine.
Pombe wasinunue, hela watunze za unga.
Pombe nashukuru bwana mzee wangu wa Mashuka kwa kunisupport kwa sababu umeisemea vizuri. Mimi jambo moja ninachosemea, mimi siwezi kukesha kwenye biashara yangu ya baa mpaka asubuhi natafuta hela, halafu nije kushangilia kwenye timu ambayo inanipa mateso. Hiyo biashara mimi nishakataa.
Basi mateso
mimi ninachoweza, ngoja kwanza. Mimi siku zote na support timu ambayo inanipa furaha. Umenielewa? Yanga inanipa furaha always. Umenielewa? Ikitokea imejikwaa najua ni maisha.
Jana ile matokeo yafurahia.
Yes, alama moja kwa timu kubwa Afrika. Kwa nini sifurahie? Na furahi kabisa tena shangwe.
Mbona tunamtonogoaga? Ile sisi tunamtonogoaga hapa hapa.
Mtonogoa mara ngapi? Si mara moja. Na Yanga mtonogoa.
Wewe mara moja Hiyo mara moja Mwaka gani?
Hatujawahi mtonogoa hapa. Ngoja sikiliza hapo tena hapa hapa Benjamin Mkapa.
Mwaka gani?
Umenielewa? Na naweza nikakwambia hadi mtu aliye nani? 2014 nampa hiyo. Umenielewa? Haya, nakwambia huyo nishamtonogoa. Tena wewe wakati unamtonogoa yule jamaa alikuwa lockdown. Kipindi cha corona. Kama
Corona ilikumba Misri tu, nchi nyingine ilikuwa na corona.
Kwani kipindi kile mpaka Simba anafika robo finali, timu gani ilikuwa haiko lockdown?
Ilikuwa ni kwa sababu ya corona. Tanzania corona ilikuwa hamna, ndio maana Simba akaenda finali.
Ndio.
Tanzania ilikuwa Tanzania sisi hatuje kuwa na corona.
Umeelewa?
Sawa.
Hatuje kuwa na corona Tanzania.
Mimi ndio maana nakwambia.
Tanzania kama kulikuwa na corona, mbona nyewe
unajua kuna wakati ndio maana watu tunampongeza hata mama. Umenielewa kwa sababu gani? Alivyoletewa zile hela za corona alipeleka kwenye miradi kama vile shule nini. Yes, kila mtu tunampongeza kwa wakati wake. For this time lazima tupongeze mtu ambaye amefanya hilo jambo, umenielewa?
Sawa.
Alionyesha kweli ameleta hela zikaenda kwenye miradi. Sasa leo mimi nakuja kusema corona imeisha, haipo. Nchi zote hakuna lockdown. Twende kuonyesha ubabe wako. Umeelewa?
Kuonyesha ubabe na point zero.
Sasa wewe ambako hamna corona, mbona umeshindwa kumfunga Misri aliyotoka kwenye corona?
Sikiliza, nimevuna alama moja. Wewe ungeweza? Kama mechi tatu kwenye kundi lako ambalo tuliamini Simba na mchana kweupe yuko robo finali. Mpaka sasa hivi yeye ndo na zero kwenye kundi. Wewe ungekutana na National Real ungemweza.
Tunaanza leo. Tunaanza leo. Tunaanza leo kuchukua. Mbona maajabu sisi tumeshafanya brother.
Na nani?
Hapa hapa tunaanza kuchukua point tatu.
Hivi ngoja kwanza. Ngoja
Ujue nikwambie kitu kimoja. Ujue wana Simba wanajua wako na Vipers.
Na ndio maana
Ndo ndoto zao ziko kwa Vipers.
Kundi letu si ni jepesi sana brother. Kundi la Simba ni jepesi mno. Yule Stade de Malien.
Mimi na imani kwamba baada ndugu mwandishi, baada ya dakika 90 tutapata maoni mengine ambayo yatasema kwamba kundi jepesi baada ya dakika 90 yani baada ya Esperance kuchukua ushindi au sare. Yani baada ya Esperance kuchukua ushindi au sare tutapata maoni mengine.
Mimi kitakachoniuma Yanga na alama zake.
Mimi nachoomba ni kitu kimoja. Wasiamie kwa Mangungu atoke.
Mimi Yanga kitakacho
baada ya mpira kuisha. Yaani wasirudi kwa Mangungu aondoke. Mtulie kama mlivyokuwa mmeanza.
Huyo jaji na hela za Mbeya tuweke. Mimi kitakachoniuma Yanga kutoka kwenye haya mashindano na alama zake tano, yani nasikitika mno.
bado
Tutaweka hata Google Pixel.
Hivi Blaza, naomba nikuulize swali. Narudia hili kwa mara nyingine. Leo nimeuliza swali ile swali. Kuku anataga yani kuku anataga siku ngapi mpaka aanze kuatamia?
Mimi kuku anaanza kutaga siku ya kwanza na anaanza kumlisha.
Mimi nafuga kitu ambacho hakitaji.
Amesema Kuatamia.
ngoja kuatamia. Yaani mpaka kufikia kiwango cha
mimi kuku hatamii, maana mimi ni mlo wa mayai.
Yaani kikawaida ni mayai 12.
Mimi kuku wangu hatamii, mimi mlo wa mayai.
Lakini kuna baadhi ya kuku mpaka mayai 20 ndo
mimi yai akitaga leo napasua.
Ngoja kwanza. Alafu anahatamia siku ngapi? Siku 21 mpaka 28. Sio? Kwa hiyo kuanzia leo mpaka tarehe 14 siku 21 zinakuwa zimekamilika. Basi tusubiri.
Siku 21 za nini? Mbona mfano wenu siuelewi?
Bebe. Hata mimi pia sijakuelewa.
Hujanielewa? Wewe subiri. Leo kuna kuku anaenda kuatamia. Wewe subiri.
Tutakuja kuelewa baada ya dakika 90 kuisha. Ndio mfano uliotoka tutakuja kufafanulia baadaye.
Tulia tu.
Yaani huwezi kuelewa kama una D2. Lazima uwe na D2 ndio uelewe.
Nimeshaelewa. Wanaweza wakakosa hata alama moja. Sio alikuwa kuna kundi lao moja walikuwa wanachezaga hapo, walikosa, walikuwa wanataka wapate goli hili. Walilikosa nyumbani hapa. Ndio kinachoenda kuwatokea. Nimeshaelewa. Nimeshaelewa wazee. Nashukuru sana, nashukuru sana. Wazee ni Asante.
shukrani sana.
Nashukuru.